Asante sana kwa mara nyingine. Sisi kama wanakamati tulikubaliana tutasimamia suala zima la honeymoon kwa Aristote. Tulimwambia achague nchi anayotaka kwenda na tutalipa tickets zote business class pamoja na siku 5 za huko atakakokaa. Hata hapo nilikuwa namuuliza anachagua nchi gani, ananiambia bado system loading, hajaniambia nchi. Kwa hiyo sijui sasa ataenda wapi, lakini hiyo ndio zawadi ya kamati yetu. Asanteni sana.
Thank you. Now,
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Ndugu yangu Aristote, huu ni usiku wako. Na kuona hapo unasimama unajivunia, unaongea sauti na kutoka, unajivunia watu. Mimi nakuomba jivunie kumjua Mungu, usijivunie kumjua mtu. Hilo la kwanza. La pili, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati Too Much Money, narudia tena, nawapongeza kwa kutoa michango kuwafanya watu wakae na wale hapa, kuwafanya watu wakae na wale na kutoa zawadi. Makofi kwa Too Much Money. Ndio maana halisi ya mwanaume, unatoa michango, unawezesha shughuli full kipupwe humu. Watu wanapiga raundi mbili tatu, wametoa michango. Uheshimiwe Fred VUNJABEI, uheshimiwe mpaka milele. Asante sana.
too much money, thank you very much. All the way from Sutibega Company Limited, all the way from Sutibega Company Limited, yupo mdogo wangu Chidi Design. Yeah.
Karabi,
Now, hey.
samahani kuingia huko sasa.
Okay.
Sutibega kama Sutibega
Yeah.
ni kijana mwenye umri mdogo sana, kwa miaka na mzidi miaka, useme ndio kipato huwa kichagui miaka, lakini bahati ikikuangukia ndugu yangu, pesa zikikuvamia, nyota ikiwaka, binadamu mwingine hawezi kuizima. Kwanza shukrani zangu za dhati kabisa kwa Sutibega,
Okay.
kagharamia kuanzia kiatu, soksi, suruali, sijui tai.
Okay.
Kama unaweza kumtoa Sutibega kwenye ramani, ndio unaweza kumtoa mtu mwingine yoyote. Na mimi Aristote nikupongeze. Baba Levo, kamata begi, njoo tumpe Aristote haki yake. Hakuna wa kumtoa Sutibega. Kabla hujashindana na Diamond, shindana na Sutibega kwa sababu mko wengi lakini hamniwezi. Mko wengi lakini hamtoniweza kwa sababu riziki anatoa Mungu. Naongea kwa uchungu fulani kwa sababu kuna watu wale wananiblock kupitia wanawake zao ili mradi tu mimi nisipate riziki. Wanaambizana mimi sijui kushona, lakini Sutibega the only one. Ni kijana wa Kitanzania. Baba Levo, naomba fungua mkoba Watanzania waone natoa kwa upendo na kwa moyo na sio sifa, ila asante yangu kwa sababu vita ni kali na kwa uwezo wa Mungu watashuka mmoja baada mwingine. Mungu mkubwa.
Harusi, weka pause, weka pause DJ. Harusi ya mtu maarufu huwa ina mambo na vijimambo, au sio bwana? Naendelea kukandamizia pale pale uliposema Aristote. Shukrani sana Diamond Platnumz, wewe umetuheshimisha. Siku Diamond ukisema niliwaheshimisha, piteni mbele, ni malori na malori. Hii nguo ni ya Suit Bega. Sasa Aristote, pokea marundo, na kamati imesema itakupeleka nchi yoyote utakayochagua. Wakikurudisha, na sisi kama Suit Bega family tutakupeleka na sisi nchi tutakayoichagua sisi. Sasa sawa kiongozi,
Aristote, hii ni zawadi, ni shilingi milioni 5 cash. Sihitaji irudi hata shilingi 100. Milioni 5 cash kwa Aristote. Hamuwezi kushusha Sutibega. Mungu kambariki.
basi umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga.
Toka na milioni 300 hapa baba.
Aristote kutoka kwa Suti Bega, tumeona zawadi ambayo ameweza kuikabidhi. Nilikuwa naomba kwa namna ya kipekee kabisa, kuna mtu ambayo kwa namna ya kipekee ungependa umwite wewe.
Yaani hata patokee sijui attention gani pafanye nini. Mimi ni shabiki yako damu hadi nitakapokufa mimi. Naomba mulinde kumbukumbu. Mimi ni shabiki wa Diamond damu. Na mimi shabiki yake sio kama watu wanaopambana na Diamond hawanioni, wananiona. Na bado sisi mashabiki wa Diamond tunawaumiza upande wa pili, tunawaumiza, yani tunawapa jamba jamba. Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20, kuna watu wamefika airport wanalia kama watoto wadogo, wanatoa babasi. Unaliaje mtu mzima, unaliaje mwanaume, unaliaje? Na nikawaambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz nikupe mic uongee lolote. Yaani ongea chochote tu tajiri, ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako, kiroboto, kunguni, majina yote natukana kwa ajili yako, ongea chochote tu.
Makofi mengi kwa Diamond Platnumz anakuja leo. Hey.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema mpiga ua lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management nikamwambia, yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli ziende pale nikahudhuria, alafu nitarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana. Na nafikiri jana nilikupigia nikwambia mimi lazima nitakuwepo leo. Na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze hata kidogo nilichokuwa nacho. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, yani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa material. Haielezeki kwa material, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya hicho kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo kidogo.
Tafanya vitu viwili vitatu, na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya Kigamboni, kwa sababu kama unavyojua kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaja kushoto kulia, kushoto kulia, tunashindwa. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa uko free, fika kutana Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakugia kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana, kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata nikikaa sasa afanya nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua sote kifedha uko vizuri, sina mashaka nawe. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja sasa, kiwanja tu lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tunyanyue mpaka kwenye godoro. Ricardo anasema kwa magabulo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu njoo. Nitakuwa nafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Kitaratibu za nchi hauziki kwa nchi. So rands hizo
Hii ni pesa South Africa. Rand hiyo.
Hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kwa hesabu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rands 70,000 dola 5,000 kama milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale 11. Nisaidie peni hapo. Peni. MC Tabara peni.
Peni. Share lete peni, lete peni.
Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu.
Najua.
Kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa anasubiriwa nje na majambazi. Yoyote mwenye kalamu ya hapo.
Sawa.
Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kala mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari.
Aristote.
Chawa! Chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Hiyo ya kwake.
Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu usha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27, sina uhakika.
Wa jamani, tayari jamani, jamani, rudini nyuma.
So hapo sasa, hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukabadilisha gari, basi sisi tuko mimi community yangu sipendagi wawe na gari za chini. Kwa hiyo nitaongezea kama nyinyi mnataka kupata gari ya juu vizuri tafadhali. Makame, kuna chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zikifika hata kwenye milioni 30 ukiacha kiwanja chake itakuwa dola ngapi? Hizi zinazo shilingi ngapi? 70,000 na ngapi? 70,000 nadhani shilingi
Ni hesabu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au kitu. 27.
USD
1300, 1300 dola hii sawa sawa na kama milioni ngapi? 3 au?
Dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo nimekupa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile vikienda kiuthamani wa pale si chini ya 50 labda milioni. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema ni kikubwa.
Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake mama, humpi hata gari lolote hata Harrier.
Mimi BABA LEVO, mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana, na nimekuambia mwanzo heshima yangu kwako hailinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Kwa sababu cash milioni sasa milioni 30, kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say in total milioni 80. Asante, nashukuru sana.
Bosi, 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 usiondoke, usiondoke.
Juma, umenilingishia hali sana. Baba Levo umenilingishia sana.
Bosi, mimi natoa kauli. Bosi.
Kila nikipost nasikia oh, unajipendekeza. Sawa.
Aristote. Tulia basi. Bosi, natangaza rasmi nimepata mwenzangu nakaribia kuoa.